Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo nataka tukaone kimondo kilichoanguka mita chache kabla ya kugusa ardhi nchini Russia Februari tarehe 15, 2013. Kimondo hicho kililipuka mita 14 kabla ya kugusa ardhi, na kama kingegusa ardhi kingetua katika ardhi na kuwa kimondo kama vilivyotua cha Malampaka Shinyanga au cha Vwawa Mbozi Mbeya. Ikumbuke kwamba anga za juu zina sayari zinazozunguka jua, lakini vimondo vingi sana vinavyozunguka jua ambavyo hugongana mara chache, na kinapogongwa kikikosa balansi hushuka layer ya chini nje ya orbit, na hapo huvutwa na gravity inayovuta kitu kuja duniani. NASA walishapeleka chombo chao kikaenda kuchunguza kimondo kikubwa zaidi kilichopo kinachojulikana kama Psyche. Kimondo hicho waligundua kinaundwa na madini ya metali, madini aina ya chuma na nikel. Madini hayo ndiyo yanaunda kimondo hicho kwa sehemu kubwa, ni kama vile madini yanaunda sehemu ya ndani zaidi ya dunia inayoitwa core, maana nayo pia inaundwa kwa madini hayo. Basi sasa basi, wakati wakichunguza waligundua pia vimondo huwa vinakuja vingi katika uso wa dunia, lakini vinavyogusa uso wa dunia huwa vinalipuka kutokana na hewa zilizopo katika uso wa dunia. Kama hicho unachokiona sasa kililipuka nchini Russia Februari 2013 kabla tu hakijagusa ardhi. Kama unavyoweza kuona hapo ni kwamba nchi zilizoendelea kama Russia wana taa za barabarani, lakini wana kamera za barabarani zile CCTV ambazo zinachukua matukio barabarani kama ajali na nini. Sasa CCTV ilinasa tukio hili live, na hii ni slow motion, wakati kimondo hicho kikiwa kimetoka juu, ilichukua kilivyoanza kufikia ardhi ambao au level kinaweza kuchukua, na ikachukua tangu kimondo hicho kinapofika mpaka kinalipuka kama hivyo unavyoweza kuona. Kimondo hicho kililipuka mita 14 tu kabla ya kugusa ardhi kama unavyoweza kuona hapo. Na baada ya hapo zilimwagika chenga nyingi kama kokoto au zege ambazo zilipasua pasua nyumba na kuumiza watu nchini Russia. Hizo chenga zilikuwa baada ya kimondo hicho kulipuka na kupasuka pasuka kama unavyoweza kuona hapo. Lakini matukio hayo yamekuwa kawaida sana katika nchi nyingi kubwa kubwa kama unavyoweza kuona. Lakini kimondo kilichoanguka tarehe 15 Februari 2013 kilikuwa kikubwa zaidi. Kamera pia ziliwahi kuchukua mchoro wa tangu kilipoanza kuungua mpaka kinapogusa ardhi. Kwa kilionekana kabisa kwamba kiliacha lelea ya moshi ya kuungua kama unavyoweza kuona. Ndipo NASA wakaanzisha kitu kinachoitwa International Asteroid Warning Network, yani mfumo wa kimataifa wa kutoa taarifa kuhusu vimondo, ili kisije kutokea kimondo kingine kikubwa kikaanguka katika miji mikubwa yenye idadi kubwa ya wakazi na majengo. Itakuwa maafa kweli kweli, itakuwa ni maafa kweli kweli. NASA pia waliendelea kufanya uchunguzi wa vimondo vingi ambavyo vinaonekana vinazunguka katika mfumo wa jua. Kama nilivyokueleza, vimondo vina obiti zao vinavyozunguka, lakini pia sayari zina obiti zao, lakini mara nyingi vimondo vinaingilia katika obiti za sayari na ndipo vinaposogea na kuja kuzigonga sayari. Lakini mara nyingine vinapogongana wenyewe kwa wenyewe, inatokea kimondo kinakosa balance, kinaenda nje ya orbit, na kikienda nje ya orbit kinachotokea ni kwamba sayari zina gravity, nguvu ya mvuto. Kwa hiyo sayari huwa zinavuta hivyo vitu vinakuja kwao. Kwa kama dunia ina gravity itakivuta hicho kimondo kikosa balance. Hata hivyo vimondo vidogo havina madhara. NASA waliweza kuchunguza vimondo vikubwa, ambapo kimondo kikubwa zaidi kilichochunguzwa kilionekana kina mita 64,340. Hicho ni kikubwa sana, mita 64,340 ni kimondo kikubwa sana sana. Na hicho ni moja ya kimondo ambacho kilisemekana kipindi fulani kingeweza kuigonga dunia, na baadaye ikaonekana kwamba sio. NASA wakasema kumbe sio, kimeenda nje ya range. Sasa ikiwa tangu dunia imekuwepo vimondo vimekuwa vikianguka Malampaka Shinyanga, Arizona, Mbeya, na vimekuwa havileti madhara, lakini hiki cha Russia kilileta madhara kidogo. Je, kuna ulazima wa kuchukua tahadhari ikibidi kuvidhibiti kama NASA wanavyotaka kufanya, au wewe kama mtazamaji unasemaje? Tuambie hapa chini. Lakini wakati ukitupa comment hapa chini ya kutuambia chini ya video hapa, usisahau kubonyeza like video hii, lakini pia kusubscribe hapa Jenafa TV kama bado. Karibu sana.